Lazima wote twende tukafanye kazi. Hii ni fahari ya nchi yetu. Hii ni wanasema ni national security. Tunajenga heshima ya nchi yetu, na heshima ya nchi yetu ndiyo usalama wetu. Tukifika hapo, tukisimama vizuri, hawa wanaotupa vicondition tete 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 watatutizama jicho jingine. Sasa lakini Tanzania wanajitahidi, lakini ukienda na hili wanajiuliza mara tatu kuja kukwambia kitu. Sasa twendeni tukazalishe. Huko tunakokwenda ni huko. Itakuwa aibu. Itakuwa aibu kwamba tunaambiwa mmegraduate tokeni, sisi tunamwaga mchozi, bado tuacheni, bado bado tuacheni, ili tupate ile mikopo ambayo tumezoea kupata. Huko tunakokwenda ni mikopo ya biashara na hakuna mikopo hii. Sasa ili kuikiuka hile, dawa yake ni hiyo: mashirika kuzalisha, nchi kuzalisha, mkulima kuzalisha, mvuvi azalishe, mwekezaji azalishe, kila mtu azalishe. Tuuze, tukusanye, tupate za ndani na za nje, tupate. Mwendo huu tunaokwenda nao sasa hivi ni mzuri, lakini si mzuri sana. Tunakuwa, lakini tunaweza kukua zaidi kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo niombe sana twende. Sasa kwenye mageuzi haya, Mchechu na waziri wako, lazima muwe unpopular. Lazima muwe unpopular. Kama sijawahi kusikia waziri wa fedha akasifiwa mi hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaniwa. Kwa hiyo Mchechu na wewe utalaniwa tu hapa. Na tax nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndio kazi niliyokupa, fanya. Ndio kazi niliyokupa, simama na ifanye. Mimi kazi mlionipa nasimama na naifanya. Na mnashuhudia matusi nayotukana. Mpuuzi, hana maana, huyu bibi, ana hivi. Mambo tele. Lakini najigeuza nani? Chura. Kulikuwa kuna mashindano ya chura. Wamewekewa posti, wanaambiwa atakayefika juu kule ana zawadi. Vyura wakaanza kupanda moja mmoja. Sasa huku chini watazamaji wanaambia, nyie mtaanguka, shukeni. Nyinyi hatari hiyo, hamwezi kufika, shuka, mtashindwa tu. Kelele nyingi kama zinazopigwa humu ndani kwetu. Kwa vyura wakaanza kushuka mmoja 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 mmoja, kabakia mmoja tu. Akapanda zake mpaka juu, akenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difo hasikii. Kwa hiyo kelele zote zile alizopigiwa yeye wala hana habari nazo, panda juu tu na mlingoti wake mpaka kafika kashuka. Sana mimi nimejigeuza hivyo hivyo chura. Nyingi zinapigwa kelele. Wakiona hujibu sasa tulitukane, litajibu halijibu, sijibu. Nageuza chura, masikio sisikii kabisa. Nachotaka mageuzi ya kiuchumi ndani ya nchi hii, sitaki kingine.